But then he said that if you want to take some of our experts and get into your government, you release them to join your government and work in accordance with the ethics of our party, ODM and Azimio. This is what we said. We have not changed. The position has not changed. We said we want to see a new Kenya, and the people of Kenya are entitled to it. And that's why we said we agree with Gen Z in their demands. Gen Z demands are the demands of the people of Kenya.
Naam, mtazamaji, bila shaka hayo ni maneno ya kiongozi wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga, ambaye ameweka wazi kwamba wale watu ambao waliamua kufanya kazi na serikali ya Rais William Ruto ni watu ambao wameweza kufanya uamuzi wao kibinafsi, na Rais William Ruto ameona kwamba watu hao wanafaa kusaidia serikali yake, na ndio maana wamejiunga na serikali ya Rais William Ruto ili kuhakikisha kwamba wanasongesha taifa mbele. Na Raila amesema kwamba muungano wa Azimio la Umoja ama chama cha ODM bado hakijaingia ndani ya serikali, akisema kwamba lengo lake ni kuweza kupigania maslahi ya Wakenya, na akisema kwamba yeye anaunga mkono maandamano ya vijana wa Gen Z, na akisema kwamba sasa hakuna vile ODM imejiunga na upande wa serikali. Ikumbuke kwamba siku za hivi karibuni tuliweza kushuhudia Rais William Ruto aliweza kuwateua baadhi tu ya mawaziri kutoka ndani ya muungano wa Azimio la Umoja, sana sana chama cha ODM. Na hata hivyo Raila Amolo Odinga bado amefunguka na kuweka wazi kwamba ODM bado iko imara na ODM haijaingia ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, na ambapo wengi wa Kenya wanasema kwamba Raila Amolo Odinga ni kama anawachezea Wakenya kwa kusema kwamba yeye hafanyi kazi na Rais William Ruto, wakati ambapo tunajua vizuri kwamba viongozi kama Wycliffe Ambetsa Oparanya na yule ambaye ni Mheshimiwa Ali Hassan Joho na Mheshimiwa John Mbadi, bila kusahau Mheshimiwa yule ambaye ni Opiyo Wandayi, wameteuliwa kama mawaziri katika baraza la Rais William Ruto, na ambapo sasa wengi wa Kenya wanasema kwamba Raila ni kama anachezea Wakenya, na ambapo sasa viongozi kadhaa ndani ya muungano wa Azimio la Umoja walimtaja Raila Amolo Odinga kuwa msaliti. Lakini unavyoangalia kwenye skrini yako na vile Raila Amolo Odinga amezungumza, amesema kwamba wao kama wana ODM bado wanasimama na vijana wa Gen Z, na ambapo sasa wengi wa Kenya wanajiuliza, je, Raila Amolo Odinga ako upande wa serikali ama anasimama na vijana wa Gen Z? Ningependa tu kuweza kupata maoni yako kuhusiana na matamshi ya Raila Amolo Odinga. Je, unafikiria kwamba anasema ukweli ama labda kuna vile anachezea Wakenya?